Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya Rais William Ruto kukaa hapa nchini Kenya kwa takriban miezi miwili bila kuondoka, sasa Rais William Ruto ameonekana kuanza tena safari za kuelekea mataifa ya nje, ambapo siku ya leo Rais William Ruto ameweza kuondoka nchini Kenya na ameelekea katika taifa la Rwanda, ambapo kiongozi wa taifa anahudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais wa taifa la Rwanda, namzungumzia Paul Kagame. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba Rais William Ruto sasa ameweza kuelekea moja kwa moja katika taifa la Rwanda kuweza kuhudhuria hafla ya kuweza kuapishwa kwa yule ambaye ni rais wa taifa la Rwanda, namzungumzia Mheshimiwa Paul Kagame ambaye aliweza kupata ushindi mnono baada ya kuweza kujizolea kura za asilimia 99, na ambapo sasa Rais William Ruto na viongozi wengine wa bara la Afrika wanahudhuria hafla hii ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Rwanda Paul Kagame. Ikumbuke kwamba tangu maandamano yalipoanza hapa nchini Kenya, Rais William Ruto alilazimika kuweza kusitisha safari zake za nje, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto alikuwa anafanya ziara za humu ndani, lakini hakuna siku ambayo alikuwa ameondoka kuelekea katika mataifa ya kigeni kuweza kuhudhuria hafla zote kule nje. Lakini sasa mwezi huu wa nane unaonekana kuwa tofauti kwa Rais William Ruto, ambapo amefungua na ziara ya kuweza kuhudhuria ama ziara ya kule Rwanda, ambapo Rais William Ruto amehudhuria ibada, si ibada lakini hafla ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni Mheshimiwa Paul Kagame ambaye ameteuliwa tena kwa mara nyingine kama rais wa taifa la Rwanda. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba sasa ndio Rais William Ruto ameanza tena ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?